Wiki hii Diamond Platnumz ameweka historia. Channel yake ya YouTube imefikisha views bilioni 1. Na hiyo inamaanisha kwamba ndiye msanii wa kwanza katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, yani sub-Saharan countries, kuweza kufikisha idadi hiyo ya views katika channel. Na hii inamaanisha kwamba hata Nigeria hakuna msanii ambaye amewahi kufikisha views bilioni 1 katika channel yake ya YouTube. Ni kitu kikubwa sana, mashabiki, watu mbalimbali wamempongeza. Yeye hajasema chochote kwenye main feed, kwenye Instagram ambapo wengi wanaweza kucomment na tukaona. Zaidi tu utaona na repost kwenye Insta stories zile asasa websites ama media ambazo zimeripoti hivyo. Lakini kwenye page yake ya Instagram ambapo kila mmoja anaweza kuona na kucomment, hajaandika chochote. Kuna wasanii wamempongeza hadharani, sio wengi sana lakini wapo wamempongeza. Naamini kuna wengine ambao wameamua kumpongeza binafsi kupitia DM ama kupitia simu ama wamempigia. Unajua kuna conversations zingine ambazo sio public, lakini kuna wale ambao wamempongeza kabisa, akiwemo Madee kupitia Twitter. Yeye aliandika 1 billion views for Almasi, congratulations, nasikia ndio Mwafrika wa kwanza kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Tungekuwa na umoja tungekuandalia kahafla fulani na kukukabidhi tuzo, lakini akaweka emoji ya mtu ambaye amenyanyua mabega hivi. So alicho raise hapa Madee ni kwamba natamani kwamba kama wasanii wa Tanzania wangekuwa na umoja, kwa sababu hiki ni kitu ambacho si tu kwamba kimempa sifa Diamond, lakini pia kimeipa sifa Tanzania, kwamba Tanzania kuna wasanii wenye nguvu kama Diamond ambao wanaweza kuwa wa kwanza kufikisha views bilioni 1 katika nchi za Sub-Sahara. Kwa hiyo anaamini kwamba kama umoja ungekuwepo basi kungeandaliwa kisherehe fulani hivi, halafu wasanii wakampa tuzo kwa kazi nzuri ama kwa historia hii ambayo Diamond ameiweka. So you can imagine proposal kama hii, kuna baadhi ya watu wameona kama vile sio proposal kueleweka. Kwa hiyo kuna watu wengi wameweza kumchallenge Madee huko kwenye Twitter, wengine wanamtukana, wengine wanasema ni sawa. Kuna wengi ambao wanasema wewe ni mtu ambaye unaelewa, ni vizuri kama umewaza hivyo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na idea ya Madee? Diamond anastahili kupongezwa kwa maana kufanyiwa hafla na wasanii wenzie. Unadhani ni kitu ambacho kinawezekana kwa kile kinachoendelea katika muziki wetu wa Tanzania ama vipi? Mwingine ambaye amempongeza ni Professor J, ambaye yeye ameandika views bilioni 1 sio jambo dogo wala sio la kuchukulia poa. Hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wetu na sanaa yetu kwa ujumla. Hongera sana mdogo wangu Diamond Platnumz pamoja na timu yako nzima ya WCB, Babu Tale, Sallam SK, Mkubwa Fella, etc. Endelea kupeperusha bendera ya Bongo Flava. Mimi kaka yako niko nyuma yako. So proud of you son. Keep the fire burning. Eh? Na Diamond akawa amemshukuru brother yake vizuri tu pale kwenye comment yake. Nimeona Zedanto pia amepost picha ya Diamond na kuandika views bilioni sio mchezo. Hongera sana ndugu yangu Diamond Platnumz. Kuna huyu rapper anaitwa Maarifa the Great Thinker pia amempongeza kwenye posti nyingine tu akamwambia, kaka kuna lile jambo la 1 billion views kule YouTube, nasubiri hiyo posti, nimeshaandaa comment moja matata sana. By the way, congratulations champs. Kwa hiyo wengi by the way wanasubiria posti yoyote ya Diamond kwenye main feed pale ambapo posti za Instagram za kawaida huwa zinawekwa, wanasubiria kuona akisema chochote kuhusiana na hili ili waweze kumpongeza hapo. Hapo bila shaka tutaona wasanii wengi zaidi wakimpongeza. Basi ndio hivyo, na sisi tunampongeza sana Diamond Platnumz kwa kweli. Views bilioni 1 sio jambo dogo, nahitaji nguvu kweli kweli, ushawishi kweli kweli kuweza kupata views nyingi kiasi hiki. So big up sana kwa Simba kwa hatua hii kubwa. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.